Salimia kwanza kabla ya kuuliza. Hivyo ndivyo ninavyoweza kusema kwa sababu kumekuwa na tabia hii ambayo imeonekana ikiwa katika watu wengi, ikiwa kwa watu wengi sana, tabia ya kuuliza kitu ama jambo pasipo kusalimia. Wanadamu tumeumbwa kusahau, lakini pia tunataka kukumbushana mara kwa mara, kwa sababu jambo ili kwa binadamu likae vizuri ni ile kukumbuka mara kwa mara ama kukumbushwa mara kwa mara. Ukiangalia kwa mfano katika matangazo ya biashara, unaweza ukaona bidhaa ambayo inajulikana miaka mingi sana na inapendwa labda na watu, lakini bado zinatumika gharama nyingi sana katika kutangaza biashara hiyo. Kumbe lengo ni kwa ajili ya kumkumbusha mwanadamu kila siku, kila mara, ili ajue kwamba kitu hiki kipo, kwa sababu binadamu imekuwa kusahau ni jambo la kawaida. Kitu kisipokuwa kikisikika masikioni mara kwa mara au kuonekana huwa kinasahaulika. Na leo ningependa nikukumbushe, japo najua unajua, lakini kuna wakati unasahau. Napenda nikukumbushe juu ya kuuliza unapofika sehemu. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anakuja, mmekaa sehemu, moja kwa moja tu anauliza sehemu fulani ni wapi, au kwa mtu fulani ni wapi, au umemwona mtu fulani, kana kwamba wale watu ambao amewaona pale ni kama miti ama vibao, kwa sababu kibao ndicho kinachoweza kukuelekeza kwamba sehemu fulani ni huku, lakini chenyewe kinabaki hapo hapo na hakiongei. Lakini sasa binadamu hatutakiwi kwa hivyo. Unapokuta watu wamekaa sehemu, hata kama ni mmoja, ni vyema ukamsalimia kwanza, ndipo ukauliza kile kitu ambacho unauliza. Hata kama wewe ni mtu mzima umemkuta mdogo, mtoto ambaye anaweza kusema au mtu ambaye ni mdogo kwako, msalimie. Mkubwa unaweza kumwambia mdogo, habari yako, ama hujambo, kutokana na udogo wake, naye atakuitikia. Baada ya hapo ndipo unauliza. Ndivyo ilivyo, ndivyo mtu pia anaweza kupata nguvu ya kukujibu, kwa sababu kuna wengine unaweza kuwakuta sehemu na ukawauliza na wakakaa kimya, ukafikiri wana jeuri au wanadharau, kumbe ni kwa sababu wewe umeonyesha kama kuwadharau, umewaona kama sio binadamu. Maisha yetu binadamu lazima tujue namna ya kuishi na wengine katika mazingira tofauti tofauti. Lazima kitu cha msingi sana ni salamu, kujuliana hali. Mwingine anaweza akaja anakuuliza, huyu kashafunga, hajasalimia. Alafu wakati huo huo hiyo sehemu anakuambia huyu amefunga, ukiangalia pamefungwa. Alitakiwa aulize, huyu amefunga labda muda mrefu. Baada ya kukusalimia inabidi sasa ndo aulize huyu amefunga muda mrefu, au anaweza akawa karibu. Unaweza kujua kwamba huyu mtu anaweza akawa karibu, ndipo unaweza kujibiwa. Nimependa tu siku ya leo nikukumbushe juu ya hili kutokana na mazingira ambayo kila siku watu tunakutana nao. Nimesha kushuhudia wengine wengi tu wakiuliza pasipo kusalimia na watu kuwanyamazia. Sasa hiyo hapo inakuwa ni aibu. Na wewe kama hujui unaweza kutoka pale ukafikiri watu wamekudharau, kumbe hapana. Kama mtu mzima lazima ujifunze. Au mtoto pia, unapofika sehemu ukuta wakubwa waamkie. Ukishamaliza uliza, labda nimetumwa kitu fulani, nimetumwa kwa mama fulani, naomba au naomba unielekeze sehemu fulani. Ndivyo inavyokwenda na ushirikiano unakuwa mzuri. Kama kawaida, tunaendelea kukumbushana kutoka ndani ya Julius Mix, ambapo tunakuwa tunazungumzia maisha ya kila siku ya binadamu, haya wanyama, sayansi pamoja na teknolojia. Karibu wewe ambao hujasubscribe, subscribe, kulike na kushare na kucomment ili tuwe pamoja kila wakati.